Uhali gani mwanamichezo wa Sports Chamber and exclusive ya Duma TV. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz, lakini leo na moja kati ya watangazaji bora sana hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana wanaotangaza kandanda ligi kuu soka nchini Tanzania bara, lakini pia hata kule mambele tunaweza kumsikia sana, anaitwa Baraka Mpenja, lakini mwenyewe ana majina mengi sana, Mwamba Umalila, Fahari ya Itete na majina mengi ambayo anapewa, lakini wengine huenda akawa anajiita. Lakini hapa nipo na exclusive interview, nadhani tunaweza kujua mengi sana kuhusiana na Baraka Mpenja. I know you know. Baraka, habari yako brother?
Mimi niko vizuri sana Abdulaziz.
Wema.
Mambo kuko kwema, kuko kwema na tunamshukuru Mungu, maisha yanasonga, vitu vinasogea taratibu taratibu na tunamshukuru Mungu kwa neema hii, manake wako wengi ambao wameshindwa kuishi hivi tunavyozungumza, wengine hapo kwenye shida kubwa. Ili mradi tu siha au afya iko madhubuti, iko jadid, iko marhaba, basi tunasema asante Mungu.
Kipindi natoka nyumbani bwana, nikasema hili shati langu hili bwana lekundu lazima Baraka Mpenja akalione. Lakini nakuja huku nakuta na Baraka Mpenja naye kala kitu chekundu chekundu. Jumanne kwako inaweza ikawa ina historia au iko special sana kwako Jumanne?
Kwanza nashangaa coincidence, unajua eh? Hii ni maroon. Hii sio nyekundu, ni maroon na ni nguo ambayo napenda sana kuivaa siku ya Jumanne. Kuna utaratibu ambao huwa naufanya Jumatatu, kuna suti yangu moja hivi kama ya kaki, Jumanne napiga maroon, Jumatano napiga gold, Jumatano Alhamis napiga casual, Ijumaa casual na weekend huko. Vinginevyo na tukio kubwa, labda mechi kubwa. Unajua mimi mechi naiheshimu kwa hata namna ya kuonekana lazima nifanye vizuri. Mwanzo nimetaja bana majina yangu kasema yako mengi mengi.
Mengi sana, Mwamba Umalila, Fahari ya Itete. Bwana, hivi kwa nini kwanza majina mengi?
Mimi na majina matatu tu rasmi, na nikisoma nimetumia mawili, Baraka Addison, ila Mpenja ni la mzee wangu la ukoo pia, Baraka Addison Mpenja. Lakini mwaka 2017 nikiwa zangu Machakos, Kenya, mashariki mwa Kenya, kwenye CECAFA Senior Challenge Cup, kuna jamaa yangu mmoja akasema, yani unavotangaza na sauti yako inavotoka ni kama radi vile, we ni sauti ya radi. Na nakumbuka wakati ule kiongozi wangu wa michezo, kwa maana ya manager ndani ya kitengo cha michezo ama idara ya michezo ya Azam TV, alikuwa ni Barwan Abdallah Muhuza BM. Akasema siku ya birthday, tena ilikuwa Desemba 4, 2017, akaambia nimesikia watu wanakuita sauti ya radi, na mimi napitisha rasmi, litakuwa ni jina rasmi na unaruhusiwa kulitumia katika matangazo. Ndio pale nikaanza kusema Baraka Mpenja sauti ya radi. Alinipa tu rafiki yangu na mimi nikaona ni zuri na watu wengi wakalipenda, wakasema unavopasuka kwenye microphone una deserve kichwa sauti ya radi, sauti yako ina nguvu, ina mamlaka, inazungumza vitu vingi sana, hasa kwa wale ambao wanapenda kabumbu. Lakini haya mwamba wa Umalila, fahari ya Itete. Unajua Itete ni kijiji nilichozaliwa, kijijini sana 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 Mbeya huko. Wale ambao wameishi mazingira kule wanaita Nsongwi. Ndo neno asili. Kwa mimi nimezaliwa kijiji cha Itete, kata ya Isuto, tarafa ya Isangati, wilaya ya Mbeya vijijini. Ukitaka jimbo ni jimbo la Mbeya vijijini na mkoa wa Mbeya, taifa la Tanzania. Lakini Umalila ni kabila dogo sana mkoani Mbeya ambao linafanana fanana na Wanyakyusa, lakini tofauti. Liko wilaya Mbeya vijijini, maeneo ya Isuto, Isangati, Ilembo, Santilia, Iwiji, ndo kuna Wamalila wengi. Si kabila kubwa sana na halina wasomi wengi sana, tofauti na labda miaka karibuni watu kidogo ndo tumechangamka na kwenda kusoma. Lakini mtangazaji wa kwanza wa mpira wa kule Umalila ni mimi, na kile kijiji chetu pengine mimi ndo mtu wa kwanza pia kufanya kazi hii. Sasa kule ni kijijini na watu wengi wa kule hata lugha yetu ya Kiswahili tunavyozungumza ni kibaya, lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu akiamua Abdulaziz uwe nani au Mpenja uwe nani, kuna vitu vya ziada nakupa vile ninavyompendeza yeye. Ndio maana ukinisikiliza mimi unaweza kusema labda mtu wa pwani, lakini mimi natoka kijijini ambako nikifika naongea cha kwetu tu Kimalila, au sio bwana eh? Sasa Nikasema huku ni eneo ambalo watu wengi kama wanyonge hivi, yani watu wanaamini kama sisi hatuna lolote. Nilivyochomoza nikaja mjini, nikawa nafanya hii kazi, nikaamini kwamba unaweza ukatoka Itete, Isuto, Umalila ukawa ni mtu mkubwa kwenye nchi, ukawa una ushawishi, watu wakawa wako nyuma yako. Ndio maana najiita fahari ya Itete, yani ni fahari ya kijiji cha Itete kijijini, lakini pia ni mwamba wa Umalila. Lengo ni kutangaza kabila hili dogo ambao ni la mama yangu na kijiji chetu cha Itete ambacho ni kidogo pia.
Kwa nini la mama si la baba?
Baba yangu mimi ni Mnyakyusa na mimi kiasili ni Mnyakyusa kwa sababu tunafuata ukoo wa baba ama kabila la baba. Baba yangu ni Mnyakyusa na kwa sababu hiyo na mimi ni Mnyakyusa, lakini mimi na wenzangu wote ama wadogo zangu wote tumezaliwa Umalila ambako ndo kwa mama, na baba yangu alihamia huko akamuoa mama, mashallah wanapendezana wallahi. Wakatuleta sisi duniani, tunaitumikia dunia lakini mimi kwa sababu nimezaliwa Umalila, nimekuwa huko, napenda sana kutangaza Wamalila kwa sababu ni watu ambao nimeishi nao kwa miaka yote, ingawa Wanyakyusa wameshajitangaza wenyewe tu, ni kabila kubwa na lina wasomi wakubwa. Acha mimi ni bebe Umalila kwanza ili kuisogeza mahala ambapo mtu akisema mwamba wa Umalila wanajua Baraka Mpenja, lakini mtu akishakutana na Umalila au akisema mimi Umalila, mtu asema ndo wale Baraka Mpenja na wasema basi nakuwa kidogo umesaidia kuchangia kuikuza jamii yako.
Kabisa. Lakini tunaona mwamba Umalila ni mwamba Umalila, fahari ya Itete ni kweli fahari. Waswahili walishia kusema kuwa ukiona nyani mzee bwana hujua ameshakwepa mishale mingi sana. Hapo ulipo Baraka Mpenja ni pakubwa sana. Tunaona mafanikio yanakuja miaka baada ya miaka, kila siku zinavyozidi kwenda tunamwona Baraka Mpenja anaongezeka, sio kwamba anapungua. Zile hatua tano mbele zinakwenda na wala hapigi hatua tatu nyuma. Tumekuja kuangalia katika mitandao ya kijamii, umewini sana watu, umewini sana attention za watu katika mitandao ya kijamii. Choko choko, siri ya mafanikio ni nini Baraka Mpenja?
Lakini pia fanya kazi kwa bidii na wekeza maarifa, nguvu na muda kuitengeneza kazi yako katika upekee, kwa sababu katika maisha haya kila unalolifanya mko wengi, watangazaji wako wengi, mapresenter kama wewe wako wengi, watu ambao wana host ama wanaosimamia programs ama vipindi mbalimbali wako wengi. Kwa nini msikilizaji, mtazamaji akusikilize Abdulaziz, akusikilize Baraka Mpenja? Ukiweza kutegua mtego wa kutengeneza Baraka Mpenja ambaye ana upekee, utawapa watu sababu nyingi sana ya kukusikiliza, kwa sababu utakuwa na kitu ambacho pengine wanakipata kwa watu wengine katika udogo wake au hawakipati kabisa, kwa sababu kila mtu ana kitu cha pekee. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Baraka Mpenja huwa ni mmoja tu na Abdulaziz ni mmoja tu, Juma Nkamia ni mmoja tu, Swedi Mwinyi ni mmoja tu, Chazi Hilary Nkwanga ni mmoja tu, Baruani Muuza ni mmoja tu. Kwa hiyo hata ufanye nini hauwezi kuwa fulani. Hata ufanye nini, ukitaka umuige mwingine watu watagundua kwamba huyu anamuiga, watakupuuza. Lakini ukitengeneza kitu cha aina yako watu watakipenda. Na wakati mimi naingia kufanya kazi hii mwaka 2015, si miaka mingi sana, nilikuwa nawaza mimi nikipata hii nafasi nitafanya nini kwa ajili ya jamii yangu, kwa ajili ya Watanzania. Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa na maneno mengi sana kwenye kazi, na mimi nika-apply maneno haya kwenye kazi yangu. Wenyewe wanasema udambwi udambwi au vionjo, kwamba mimi kitu kikitokea ninakielezea katika sanaa ya kukipamba kionekane si cha kawaida. Likifungwa goli ninaliongezea maneno ambayo watu wanayasikia mtaani, mengine nayabuni mwenyewe yale yale ya kawaida ya Kiswahili, lakini naapachika katika maeneo ambayo mtu hawezi kudhania. Hakuna maneno mapya, ni yale yale tu, lakini utalitumia wapi, kwa wakati gani, kwa tukio gani, ile ni sanaa. Kwa hiyo kufanya kazi kwa bidii, kujitahidi kuwa mbunifu, kuwa na subra na kumwomba Mungu akujalie sia njema kila siku, lakini pia kusikiliza maoni ya watu, yawe mazuri mabaya, yote yabebe yachambue. Umeshanisoma eh? Lakini pia kuapply professionalism, weledi katika kazi. Kwa nini Watanzania wakusikilize? Kwa nini wakwaze kwa kuvunja miiko ya utangazaji? Mimi sitangazi kwa sababu nina kipaji. Nimebahatika pia kupita shule. Umeshanisoma eh?
Nimesoma katika level ya shahada kwa maana degree ya mawasiliano kwa umma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nilifundishwa miiko ya utangazaji ambayo inatutaka tutende haki na to balance, fair and balance. Ndio maana mimi huwezi ukanihisi kirahisi niko upande gani. I do support football. Nina passion ya football. Simba ikicheza nitatangaza, mtu akinisikia asema huyu jamaa itakuwa anaipenda Simba. Lakini kesho ikicheza Yanga utageuka. Huyu Yanga huyu. Ikicheza Azam, ikicheza Mwadui, mimi mzuka unatengenezwa na passion ya kupenda football. Kwa hiyo napenda football, ninafanya kazi kwa jitihada, ninajaribu kubuni vitu, lakini pia namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunipigania afya njema na kuniongezea maarifa. Muunganiko haya yote na kusikiliza watu wengine anamtengeneza Baraka Mpenja ambao kimuonekana mdogo lakini kwa nje anaonekana ni mkubwa, kwa sababu mafanikio haya hayatengenezwi na mtu huyu. Wako watu wengi nyuma yangu ambao wananifanya nifike hapa, na ndio maana nasema kwenye kazi huwezi ukawa peke yako, na kipaji si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo wasikilize watu wanataka nini.
Baraka, hii issue ya ukitangaza leo mechi ya Simba, Simba ameperform vizuri sana, wanakuambia Baraka bwana ni Simba bwana, hapana, sio kwa huu utangazaji. Amelisifia sana goli la Kagere, lakini kesho ikija kwa Yanga, Baraka ni Yanga huyu. Hii ina kuboost vipi ama unaipokeaga vipi?
Kwanza mimi naipokea kwa mtazamo chanya, yani very positive kwangu mimi. Nchi hii ina siasa ya mpira, Yanga na Simba, afu zinafuata timu nyingine. Yanga na Simba ndo definition au ndo icon ya football ama mpira wa Tanzania. Ndio maana katika Watanzania 10 ukiwauliza unaweza kukuta wote 10 wamegawana Simba na Yanga. Sasa nani ana mashabiki wengi inahitaji tafiti, na huna tafiti huna haki ya kusema, au sio bwana? Kwa hiyo ndio timu ambazo zinatengeneza siasa ya mpira wa Tanzania. Ndo timu wakati wa ligi zinazungumzwa sana, zinatangazwa sana, zinaandikwa sana, mtandaoni zimetawala zenyewe, kwenye usajili zinatawala zenyewe, ndo zinakuja timu nyingine kama Azam, Mtibwa na wengine. Kwa hiyo chochote tunachokifanya huwezi ukawakwepa hawa wawili. Hata kwenye uandishi wa habari wanasema big names makes big news. Umenielewa? Big name makes big news. Jina kubwa inatengeneza habari kubwa. Leo hii ukimhoji Diamond, Duma TV ukafanya interview na Diamond, watu wakiona Diamond afunguka, jina tu lenyewe linakuza habari kwamba akasema nini, au sio bwana? Kwa hiyo hata hizi timu zinatengeneza habari kubwa, ndo zinazojadilika sana, zinazosomwa sana, zinasikilizwa sana. Ndio maana utakuta media nyingi zinadili sana hizi Simba na Yanga, si kwamba wanazipendelea, ndipo biashara ilipo.
Baraka, nataka nimekupata vizuri
Nakuja kwenye swali lako. Sasa hawa mashabiki inatakiwa wasikujue wewe uko upande gani. Unaweza ukawa una upande moyoni, lakini wao wasijue.
moyoni, lakini
Ukifanikiwa kushinda vita hiyo, utatengeneza heshima pande zote mbili. Ukipita kwa mashabiki wa Yanga watakuwa na furaha na wewe. Ukipita kwa mashabiki wa Simba watakuwa na furaha na wewe, kwa sababu umewafurahisha kwa wakati wao. Yanga umewafurahisha kwa wakati wao. Kuna wakati umewaudhi Simba, umewakera Simba, kuna wakati umewakera Yanga. Mimi utanipenda tu timu yake ikishinda. Vinginevyo unapenda mpira tu unifurahia, hata kama mmefungwa sema da, sema tumefungwa lakini hii bwana umetisha sana. Lakini ukiwa na ule mapenzi ya dhati na timu yako na unapenda kupitiliza, nikitangaza mimi mkifungwa uta mind, lakini kuna siku utafurahi. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kujaribu kubalance mzani kwa timu zote mbili kwa kuapply kanuni na maadili ya utangazaji kwamba lazima ushereheshe katika haki na kweli. Ndio maana sio Simba akifunga au Yanga akifunga na wao wakifungwa kwenye mechi hiyo hiyo, you'll see me kwamba Mpenja ni yule yule, au sio bwana? Kwa hiyo kinachofanya nifanye hivi ni taaluma yangu, nataka nifanye hivi, lakini pia nina passion. Mimi napenda mpira, nikiona kitu chochote kizuri kinanisisimua ninakifurahia, haijalishi ni nani amefanya, au sio bwana? Yote haya yanatengeneza matokeo ya watu wote kukuamini, na wao wanaanza kubishana, wanakuwa hawaelewi sasa, wako dilema, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Na unaweza kukuta watu wanabishana, kuna mtu akamwambia mimi naamini yule jamaa ni Simba, mwingine anasema yule Yanga, yule Simba, yule Yanga, wanavutana kwa sababu wote unawatendea haki na unafanya kazi kwa weledi.
Mtu anasema kwamba Baraka Mpenja bwana anampenda sana Haruna Niyonzima kuliko hata John Bocco. Juzi binafsi, juzi nilikuwa naangalia mechi, Haruna alikuwa bench, ameonyeshwa Haruna tu pale. Baraka bwana akaitikia Haruna baba, ye baba, baba mzazi. Lakini mbona kama upande wa pili huku majina kama sio kama huku sasa hivi, maana huku kama pamenoga upande wa huku, upande wa kijani huo.
Msimu uliopita Yanga na mashabiki wengi walikuwa wananiuliza mara nyingi nikienda sehemu yote uwanjani, mbona sisi majina hakuna? Huku na MK14 sijui Mwamba wa Lusaka, Triple C na HD, MK14 sijui watu gani akina Papaj, sisi mbona hatusikii? Au sio bwana? Lakini upepo unabadilika. Kuna
Kwa sasa hivi upepo upo kwa Yanga she.
na si kwamba upepo upo kwao hapana, lakini nafikiri karibuni hapa by coincidence nimekutana na mechi nyingi za Yanga na ndo zimekuwa na mambo mengi makubwa. Sasa umemzungumzia Haruna Niyonzima, baba mzazi,
Ye baba.
Haruna. Sasa hiyo ikute mimi natangaza mpira Haruna Niyonzima, baba mzazi, baba mzazi. Ukisikia baba mzazi, baba mzazi, ujua ameachia pasi ya maana. Marhaba. Binafsi nampenda Haruna, ni mtu ambaye ninamshabikia. Kipaji chake ni kikubwa, aina ya uchezaji wake ni wa viwango. Yaani Haruna kwa ukanda wa Afrika anabaki kuwa Haruna. Haruna yuko pale. Haruna ni Haruna.
Kwamba hakuna mchezaji kama Haruna au Haruna ni Haruna kwa maana gani Baraka?
No, kwa maana ya talent aliyokuwa nayo inamdefine kuwa ni mtu wa pekee. Ndio maana Yanga ameperform vizuri sana. Alivyoenda Simba aliperform, ingawa alikaa muda mfupi, anaendelea kuperform na amekuwa kwenye class ile kwa muda mrefu. Yaani kujua kwamba Haruna kipaji chake si cha kubahatisha, fikiria muda ambao ameanza kucheza na yupo kwenye kiwango hiki. Ni sawa sawa na Erasto Nyoni. Erasto is a classical player. Yaani yuko hivyo, Erasto ni Erasto. Au Chama, Chama ni Chama tu. Umeshasoma eh? Ni mchezaji mwenye klasi yake kwa ukanda wa kivyetu vyetu. Sasa ukienda kwingine huko ni issue nyingine, but kwetu kwetu huku ni wachezaji ambao ni wakubwa. Au John Bocco. Yaani yule ndo unaweza kusema ndo central striker bora kwa muda mrefu. No doubt on that. Yaani kuna wachezaji unakuta wewe mwenyewe una mapenzi nao. Kwa mfano mimi na mapenzi sana na John Bocco, living legend. Ndio maana akifunga goli nitazungumza vitu vingi sana. Lakini labda Chama Triple C nampenda kwa kila kitu akiwa uwanjani. So lazima nikiwa namsherehesha I feel it. Au kimkuta mtu kama Haruna kwa upande wa Yanga, Faisal Salum Feitoto Abdallah, au sio bwana? Ni wachezaji ambao wana vitu vya kipekee na wana vipaji vya kipekee. Kwa mimi wananivutia na ni wachezaji wengi kwenye VPL wanaonivutia, lakini kuna wengine ambao mimi nikiwaona nawafurahia. So ile ya Haruna si kwamba labda nampendelea au ni nini, lakini mimi navutiwa sana na aina ya uchezaji wake na jambo ambalo ni zuri, kama mtu ukavutiwa na Messi, ukavutiwa na Cristiano. Kwa hiyo mimi si kwamba labda nampendelea au nampenda, but mimi ninachokifanya ni kufanya kitu kionekane ni kikubwa hata kama ni kidogo, kuipa thamani mechi, haijalishi iko mbovu namna gani, ni jukumu langu mimi kuifanya mechi iwe nzuri kwa hiyo unayetazama. Yaani usigundue kama hii mechi naboa.
Hiyo mechi nzuri. Hiyo mechi unaitangaza wewe, lakini hiyo mechi ukiitangaza wewe, komenti yako awe Mwalimu Kashasha. Hivi kombo yako na Mwalimu Kashasha ushawahi kuimagine?
Kwanza sijui itakuwaje. Unajua mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mwalimu Alex Kashasha. Ni mtu anaburudisha bwana. Misamiati yake, ukiacha misamiati, lakini namna anavyoiwasilisha sanaa yake ya kuzungumza, oh, ni superb, fantastic.
Blockbuster.
So Mwalimu Kashasha ni mtu ambaye nampenda na nina ndoto kwamba labda itakavyompendeza Mwenyezi Mungu, sijui ni wapi, siku moja nije nifanye naye kazi. Mimi nafanya kazi na watu wengi akiwemo James Samuel, moja kati ya pacha wangu mzuri sana wa viwango vikubwa, na tunafanya kazi bora sana, naamini hivyo. Na tunafanya kazi mpaka tukitoka nasema mwanangu leo tumefanya kazi, naamini watu wameona. Lakini Ndoto yangu nyingine, siku moja tuje tufanye kazi na Kashasha awe pembeni yangu. Nikipiga vitu vyangu vile, nikapiga nikipiga, anamwambia kwako mwalimu Kashasha.
Kwako mwalimu.
Kama wanavyofanyaga vile akina Jesse John, kwako Jesse John.
Ana. Wewe unatamani sana.
Yes, nina dream kubwa. I wish siku moja nifanye kazi na Alex Kashasha. Sijui ni wapi, ni lini, lakini siwezi kuficha kwamba mimi nampenda binafsi na ni mtu ambaye ananivutia na napenda kujifunza vitu vyake kutoka kwake. Na hata ile ya Chama nasema Clatous Chota Chama, Triple C, mwamba wa Lusaka, mzee wa Locomotive Fend. Locomotive Fend ni neno la Kashasha, nimeliiba kwake. Na ni mtu ambaye ananifurahisha na napenda sana namna anavyofanya. Kwa hiyo I wish siku moja tuwe na combination mimi na yeye tupige kazi.
BX Cross.